Rais Dr. John Pombe Magufuli amesitisha ajira mpya serikalini pamoja na upandishwaji wa madaraja na vyeo kwa muda wa mwezi mmoja hadi miwili ili kushughulikia suala la watumishi hewa serikalini. Taarifa Dorcas Raymond Mtenga inafafanua zaidi.
Rais ametoa agizo hilo katika kilele cha maadhimisho ya miaka 50 ya Benki Kuu ya Tanzania BOT, ambapo amesema tatizo la watumishi hewa ni kubwa na linahitaji hatua za dhati za serikali kujipanga ili kuweza kulitokomeza, ambapo mpaka sasa takriban watumishi hewa 12,446 wamebainika pamoja na wastaafu hewa wanaopata pensheni 2,800.
Ili kusudi ndani ya serikali tuondoe hili tatizo la wafanyakazi hewa. Ni tatizo kubwa, ni kubwa ambalo linawanyima Watanzania maskini kupata fedha zao kwa ajili ya maendeleo yao. Tunabaki kulipa watu ambao ni hewa. Hii ni kansa, huu ni ugonjwa mkubwa ndani ya serikali, na ndio maana ninazungumza, na kwa sababu mko viongozi hapa na katibu mkuu yuko hapa, mlisimamie hili.
Rais pia ameziagiza BOT na Hazina kuhakikisha serikali inapata mapato yake kutoka makampuni ya simu na madini na kulishughulikia tatizo la riba kubwa ambalo limewafanya wananchi wengi kushindwa kutumia fursa ya mikopo. Akizungumzia sarafu ya Tanzania, Rais Magufuli ameitaka Benki Kuu ya Tanzania kulinda thamani ya shilingi kwa kudhibiti matumizi ya fedha za kigeni na kusimamia maduka ya kubadilishia fedha kikamilifu, ambako kutasaidia kuimarisha thamani ya shilingi ya Tanzania pamoja na kuepusha utakatishaji wa fedha haramu.
Sasa inflation imetoka asilimia 30 mpaka 5.2, imekuwa reflected kwa maisha yake. Hiyo ndiyo swala la kujiuliza. Hii inflation kwamba imerudi kwenye single digit iwe reflected kwa wananchi maskini.
Awali akizungumza katika maadhimisho hayo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha Dr. Servacius Likwelile ameelezea hatua zilizopigwa na Benki Kuu ya Tanzania tangu kuanzishwa kwake mwaka 1966, ambapo pia Gavana wa Benki Kuu Profesa Benno Ndulu amemkabidhi Rais Magufuli hundi ya shilingi bilioni 4 ikiwa ni mchango wa Benki Kuu kuunga mkono jitihada za kumaliza tatizo la madawati mashuleni. Maadhimisho hayo yameambatana na kongamano linaloshirikisha wataalamu wa uchumi kutoka ndani na nje ya nchi, wakiwemo magavana 20 wa Benki Kuu kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Mada kuu ikiwa ni namna ya kupata fedha za miradi ya maendeleo zaidi ya misaada na mikopo nafuu na athari zake, mada iliyochaguliwa kwa kuzingatia changamoto ambazo serikali za Afrika zinakumbana nazo katika kugharamia miradi ya maendeleo, wakati ambapo misaada na mikopo nafuu imekuwa ikipungua kwa kiasi kikubwa. Aidha, umefanyika uzinduzi wa sarafu ya ukumbusho ya shilingi 50,000 na vitabu viwili, kimoja kikielezea masuala ya sera za uchumi nchini Tanzania na cha pili ni cha miaka 20 ya Benki Kuu ya Tanzania kinachoelezea historia, majukumu, mafanikio na changamoto za Benki Kuu katika kipindi hicho na matarajio katika maendeleo ya taifa miaka 50 ijayo. Kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raymond Mtenga wa Channel 10.